Ukizungumza Yanga, Yanga ni kama CCM.
Kivipi?
Ukizungumza Yanga, kila kitengo unachokijua Tanzania wapo Yanga wa kutosha. Kila kitengo.
Kitengo.
Yaani, kitengo chochote duniani, I mean Tanzania unachokijua, Yanga wapo. Kuna mzee mmoja amewahi kuniambia, akaniambia, Hans, ukiona Yanga anapoteza dabi,
Dabi.
ujue ndani kuna migogoro.
Ndani ya kitengo.
Ndani ya timu ujue kuna migogoro, hawaelewani. Kwa kuna watu watachomesha. Lakini ni maneno ya yule mzee ambaye pia ni ana experience sana na mpira wa Tanzania na anajua mpira wa Tanzania. Akanambia Yanga wakiwa vizuri wana maelewano, ni ngumu sana kupoteza dabi mbele ya Simba. Kwa sababu anaamini kila fitina unayotaka kuifanya kwenye dabi, Yanga wana watu zaidi ya Simba kwenye kila kitengo
Kila kitengo, ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ya uwanja. Kwa unaweza ukaona ugumu wa dabi. Ndio maana nimekuambia ili Simba washinde dabi itategemea benchi la ufundi imeamka vipi, wachezaji wameamka vipi, viongozi wameamka vipi na mashabiki wameamka vipi. Wanahitaji hiyo chemistry, wanahitaji ushirikiano ili kuweza kumwangamiza Yanga.